Sasa munadi ni Israfil alayhi salam, malaika huyo. Munada ni ile sauti inayotoka kwenye ilo baragumu atakalolipuliza. Itakapofika huko, itakapofika, signal zinazotoka kwenye hilo baragumu zina activate kilichofikiwa na sauti hiyo. Kwa hiyo akawaambia Mtume, kinachotoka kwenye baragumu ni signals ambazo zitakuwa zina command wahusika waliofikishiwa sauti hiyo. Zitakuwa zinasema, ayuha alidhamu nakhira, enyi mifupa mliovurugika, mmechanganyika na udongo. Ayuha luhumu almutanathira, enyi nyama mliotawanyika mkaachana na mifupa yake. Ayuha aljuludu almutamazzika, enyi ngozi ambazo mmeoza mmepotea. Qumu baina yaday llahi lifasli alqada, simameni mbele ya Allah, leo mnahitajika kwa ajili ya hukumu. Kwa hiyo kule ilikopotelea nyama inarudi mahala pake, inakutana na nyenziwe, mifupa inajirudi, inajiunga, nywele, kila kitu kinakuja kinakaa sawa sawa, mishipa inajiseti kama kawaida. Anarudi mtu yule yule, vile vitu vyake vilivyotoka vikachanganyika na udongo, udongo unavirejesha. Allah ana restore. Kila mtu anachukua vitu vyake, hakuna mkanganyiko wala mtanziko. Hivi vitu havikubaliani. Zamani ilipokuwa teknolojia ndogo, mtu anayepata ajali ya kuungua kwa moto, kaungua ngozi yake ikaharibika vibaya, walikuwa wanafanya upasuaji zamani wa kuchukua ngozi, lakini ngozi inaweza kukubaliana na huyu mtu lazima iwe ngozi yake mwenyewe. Huwezi kuchukua ngozi ya mtu mwingine ukampachika mtu mwingine, haikubaliani. Kwa hiyo unanyofolewa pengine sehemu kwenye paja, ngozi inakuja kutiwa kiraka mkononi au usoni, angalau ule muonekano wako uwe mzuri. Na kwa sababu hii ni ngozi ya mwili huu huu, mwili unaitambua hii ni yangu, inaota. Lakini ukimpachika ya mtu mwingine haikubali. Kwa hiyo na siku hiyo, hata kama ndo makaburi yetu haya tunarudia hayo kwa hayo, sio ukaona wamechanganyika hawa watu, hapana. Kila kitu kinarudi kwenye chenziwe. Mwili ule ule una accept vitu vyake, visivyokuwa vya umo havikai, vitakwenda mahala husika. Kwa hiyo zinarudi mifupa, mishipa, ngozi, nyama na kila kitu, anarudi mtu yule yule, na roho yake iliyotolewa mle inarejeshwa tena, anarudi kuwa hai. Allah anasema mbona ili jambo jepesi? Mtu ndo anaona gumu, lakini kwa Allah mbona jepesi mno. Kumrejesha mtu aliyekuwa hai akafa ni rahisi zaidi kuliko kumuumba mtu mpya ambaye hajakuwepo. Ndio ile hadithi tunairudia mara kwa mara, walaisa awwalul khalqi biahwan alayya min i'adatihi, haimkiniki kukiumba kitu kwa mara ya kwanza, hakikuwepo, ndo mara ya kwanza ninakianzisha, useme hii ndo kazi nyepesi, ndo nishaiweza, nimeifanya. Kitu nishakifanya, nimekimiliki, nimekibadilishia formation tu, nikakitoa kwenye sura hii nikakiweka kwenye sura hii, unaambia kukirejesha tena nishindwe? Kama ni ugumu, ilikuwa kule kukuumba mara ya kwanza hukuwepo, kwa sababu nduchu ya tone la manii ile ndo ngumu, mbona kaiweza? We ushazikwa katika udongo na unajulikana asili yako, vilikokwendea vitu vinajulikana, useme havirejesheki, unakuwa unajidanganya mwenyewe. Kwa hiyo Allah anasema wanaulizana watu katika dunia, qalu, wanasema, yaquluna, wanasema, a inna lamarduduna fil hafira, jamani, na nyie mkiambiwa mjiongeze, kweli si tukishakufa tutarejeshwa tena kama tulivyo?
Aidha kunna idhaman nakhira, tutarejeshwaje baada ya hata mifupa yetu kuwa ishavurugika na imechanganyika na udongo? Qalu, wanasema tena kwa dharau, tilka idhan karratun khasira, basi kurudi huko itakuwa ni kurudi kwa hasara. Allah anaambia kurudi mtarudi, na si kazi ngumu kuwarejesha. Fa innama hiya zajratun wahida, kuwafufua waliokufa ni mujarradi wa kutoa sauti moja tu. Fa innama hiya sayhatun wahidatun, ni sauti moja tu itatolewa. Yunfakhu fiha fi suri, sauti itapulizwa kwenye baragumu, baragumu litatoa sauti. Lilqiyami min alquburi, baragumu hilo ni la kuwafufua na kuwasimamisha watu kwenye uwanja kutoka kwenye makaburi yao. Faidhahum bisahira, tahamaki baada ya zoezi hilo watakuwa wote wamesimama kwenye uwanja ulionyooka. Yani faidha alkhalaiqu jamia, tahamaki baada ya kupulizwa baragumu hilo, viumbe wote aliowaumba Allah ala wajhi al-ardi, watakuwa wako juu ya uso wa ardhi, washatoka kwenye udongo. Baada ma kanu fi batniha, baada ya kwamba kwa muda mrefu walikuwa wamelala kwenye tumbo la ardhi. Allah anawatoa. Ni zoezi jepesi tu, halitumii nguvu wala gharama ya mali wala kutafuta wataalamu wala halichukui muda mrefu. Zoezi jepesi tu, ni mara moja. Kama ulikuwa umelala usingizini halafu umeamshwa tu, unajikuta upo wewe ndo kama ulivyokuwa na unayakumbuka yote ya nyuma. Tena sasa hivi duniani wewe unafanya, halafu kila siku zikenda unasahau. Siku ya kufufuliwa akili itakuwa iko full charged, unayakumbuka na unayafahamu yote utakayoambiwa. Ukipewa daftari lako kusoma, kila utakalolikuta humo unalikumbuka, kuanzia ya pale ulipoanza taklifu, baada ya balighi yako mpaka siku uliokufa, utakuwa unakumbuka kila kitu. Naona kwa leo tuweke hapo, tutakuja kuondokea hapo. Hal ataka hadithu Musa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qulubun yawmaidhin wajifa, kuna nyoyo za watu siku hiyo zitakuwa na woga. Absaruha, macho za watu hao, macho yao watu hao, khashia, yatakuwa dhaifu, dhalili, yatakuwa yana alama yanaonyesha udhalili. Yaquluna, sasa hivi wanasema hapa duniani, a inna lamarduduna fil hafira, hivyo sisi tutarejeshwa tena tuwe kama hivi tulivyo. A idha kunna idhaman nakhira, tutarejeshwa hivyo baada ya kuwa ni mifupa iliyovurugika na kupotea kwenye udongo. Qalu, wanasema tilka idhan karratun khasira, basi kurudi huko itakuwa kwa upande wetu ni kurudi kwa hasara, maana yake ndo tutaadhibiwa kama tunavyoambiwa. Fa innama hiya zajratun wahida, wasifikirie ni kazi ngumu kuwafufua waliokufa, ni kiasi cha kupiga sauti moja tu ya kupulizwa kwenye baragumu. Fa idhahum bisahira, tahamaki wote waliokuja juu ya ardhi hii watajikuta wamesimama kwenye uwanja mmoja tambarare. Tena sio kwamba watafufuliwa waliozikwa tu miili yao mizima, hata walioteketea kwa moto, waliozama baharini, walioliwa na wanyama porini, waliokufa kifo cha aina yoyote, kila aliyeumbwa na Allah atahudhuria siku hiyo, hakosei, hapotei hata mmoja. Wote aliowaumba Allah watakuja, watarudi siku hiyo, hapotei hata mmoja. Falam nughadir minhum ahadan, hatutompoteza hata mmoja, walioamini, wasioamini, waliojiandaa, wasiojiandaa, wote watarudi siku hiyo. Kwa hiyo huo ndo ujumbe.
ambao kwenye sura hii Allah anatupasha hali itakavyokuwa katika ulimwengu ujao. Kwa leo inshallah tunaweka hapo, tunaweka kwenye aya ya 14, tutakuja kuondokea aya ya 15 kwenye darasa ijayo. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na maswali mawili. Moja, mawili nitakuingia mawili. Moja ni somo letu la leo. Suala la somo letu la leo ni nyuki aliparapanda nyuki na malaika. Sikia shekhe anasema kwamba visa hivi parapanda yuko mdomoni. Sikia kwa maana parapanda tayari lishawekwa standby, bado kupuliza tu. Sawa, hilo la kwanza na nikapae sawa hapo. Na la pili, tunafahamu kuingia kwa siku jua na mwezi, kuingia mchana na usiku, na kwa siku moja ikaondoka ya pili ikaondoka usiku na mchana, kama kwa viumbe vya jua na mwezi. Sasa Allah kule katika kuumbaji wake katuambia kwamba kaumba mbingu na ardhi muda wa siku 6, na mwezi na jua Allah viumba vile vile. Kwani kutumia hivi hesabu bado sijapafahamu vizuri hapo.
Na mimi pia sijapafahamu.